Mtazamaji wa Sibuka TV, msikilizaji pia wa Lindi FM 87.5, naomba upokee salamu yangu na kusalimia katika jina la Bwana. Nasema Bwana Yesu asifiwe, na nikualike nikukaribishe tuwe pamoja katika kipindi chetu cha jamii na maadili na somo linaloendelea. Kabla sijalitaja somo linaloendelea, niombe ili tuende vizuri. Baba Mungu mtakatifu, ninayo sababu ya kukushukuru kwa jinsi unavyotupenda watoto wako. Unatulinda, unatutunza, na ni wewe unayetuamsha kuturuhusu kuona siku mpya. Ndio maana tunasalimiana hivyo hivyo kukupa utukufu. Tunasema umeamshwaje na Bwana? Na mtu anasema ninamshukuru Mungu, nimeamshwa salama na Bwana. Tunatafuta namna ya kukupa utukufu Mungu wetu. Hakuna anayeamka kwa akili zake mwenyewe wala kwa ujanja wake. Naam, kwa hiyo tunasema asante hata kutupa kibali kukutana hivi tulivyo. Mtazamaji huyu ambaye ninaye mbele yangu na wasikilizaji wote hawa wamesimamisha wote shughuli zao Baba. Hata mimi nimesimamisha shughuli zingine, tuwe mbele zako kujifunza kula na kunywa mezani pako, na ni wewe unayetufundisha kupitia kinywa changu. Naomba unitumie kama chombo chako kiteule kwa ajili ya baraka zetu, na kwa hiyo tunajiachilia kwako, sema nasi, tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amina. Ndugu yangu, karibu tuendelee. Somo linaloendelea ni lile ambalo nililianza na ninaomba Mungu anisaidie tuendelee mpaka mwisho tupate faida yote. Somo ni ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Sasa ahadi za Mungu nimelazimika kuzileta kwako, kuzijua na kujua mambo yote kuhusu ahadi za Mungu kwa ajili ya umuhimu wa jambo lenyewe, wa ahadi zenyewe. Faida yake kubwa ni hiyo kwa watakatifu, kwa watu wenye matumaini ya kuishi na Bwana milele. Mtalifurahia na mtaniunga mkono kwamba tuko duniani, hatuko mbinguni. Kwa hiyo ili tuendelee vizuri na Mungu wetu, ili tuendelee hata Yesu akija kuchukua kanisa akute tunaendelea. Nimesema tuko duniani, hatuko mbinguni, kwa maana ya kwamba yote yanayotendeka hapa tunakutana nayo: majaribu, changamoto, ugumu wa maisha, mahitaji muhimu haya ambayo unaona watu wote wanayatafuta, wanayahitaji, na sisi wote tunayahitaji. Lakini tumepewa agizo moja tu, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, au na haki yake yote, lakini mambo mengine Bwana akasema atatuzidishia. Lakini atatuzidishiaje? Kwa kuvumilia, kwa kuyajua haya. Mahali pengine akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mtu asipozijua ahadi za Mungu ni lolote laweza tokea, lolote laweza tokea. Mambo yakizidi, anasema Bwana, enough is enough. Mimi nadhani hata hapa hata Mungu anajua hapa, angekuwa ni yeye hata yeye angeshindwa. Watu wanasema hivyo, lakini Mungu tamfananishaje katika mambo kama hayo? Tunakutana nayo hayo. Hata mimi kama mwalimu, kama mchungaji, mtu ananiambia hivi, mzee Dr. Mutash, hapo ungefanyaje? Nadhani hapo nimejitambulisha tayari. Dr. Mutash, mimi ni balozi mchungaji Daktari Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Sijachelewa kujitambulisha, nadhani wengi mnanifahamu. Lakini kwa hiyo ahadi za Mungu mtu akishazijua, hata kama jambo halijatokea anajua litatokea tu. Ndio maana nimesema somo lililopita au masomo yaliyotangulia kwamba watu wanaweza kujikwaa kwa Mungu au kuacha kuendelea kusubiri ahadi za Mungu zitimie kwa sababu zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe nikasema na bado nasema tunakuwa vikwazo au vizuizi vya Mungu kutimiza ahadi zake kwetu. Mungu anatamani atimize na Mungu yuko tayari kutimiza kwa sababu ukisikia ahadi maanake ameahidi, amesema mwenyewe. Sasa hata Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na Mungu mali Wakati wote Mungu analitazama neno lake alitimize. Na nilivyoanza unakumbuka nisema Mungu sio mtu aseme uongo, sio mwanadamu ajute. Sasa maadamu amesema anafanya, amenena, nafikiriza, anatimiza. Lakini nikasema sisi wenyewe hawa hawa, wewe unayenitazama, hata mimi mwenyewe nikienda ndivyo sivyo, tunakuwa vizuizi kumzuia Mungu asitimize ahadi hizo kwetu. Au kumfanya Mungu aghairi. Tulisoma habari za Sauli au ajute. Sasa kumfikisha Mungu huko, nilitoa tahadhari nyingi sana, wote mlionisikiliza tangu mwanzo huko, na wale msioyapata hayo wala msisikitike, mtayapata tu. Namba zangu za simu nazitoa wakati wote bila uchoyo. Kwa hiyo mimi niendelee tu pale niliposema kwamba vizuizi nilivitaja. Cha kwanza ni dhambi. Dhambi, ukishaingia kwenye dhambi na wewe unajiita mtakatifu, ukajikuta umeingia kwenye mitego ya dhambi, unakuwa umefarakana na Mungu kabisa, na Mungu hawezi tena kutimiza chochote kwako. Tuliona maandiko mengi, lakini kizuizi cha pili nikasema ni kufarakana na imani au kuiacha imani. Sasa ulikuwa unaamini Mungu atafanya hivi, anafanya hivi, lakini umefikia mahali unasema kama ni hivyo mimi naona Mungu hayupo. Nilikupa maandiko mengi. Ukifarakana na imani hapo katikati unaweza, Waswahili wanasema ukapishana na gari la mshahara. Yani ahadi yako ilikuwa karibu kutimia ukavuruga kwa mashaka. Kwa mashaka. Sasa niliposema kuachana na imani, kufarakana na imani, niliahidi somo hili, nikaahidi somo lijalo, nikasema nitafundisha sasa hiyo imani inayoitamka hiyo kufarakana na imani, nilete sasa ufafanuzi. Imani gani naongelea? Imani vipi? Imani ni nini? Niliahidi hivyo. Sasa nianze na hapo hapo, niseme tu kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Nadhani tusome moja kwa moja andiko moja kwa moja kuokoa muda. 11 Ibrania mstari wa kwanza, alafu niruke nisome mstari wa 6. Imani ninayozungumzia mimi, imani katika Kristo Yesu. Tunamuona japo hatumuoni kwa uso wa damu na nyama, kwa uso wa kawaida hivi, lakini tunamuona katika maisha yetu kwa imani. Tunamuona akifanya mambo, akitimiza ahadi zake. Unaona, hiyo ndio imani. Nasema mtu ukishafarakana nayo hutaona chochote. Utafikia mahali pa kusema kama ni hivyo hayupo, au sisi wahubiri na walimu sisi ni waongo, au ninyi mnasema kwa sababu 1 2 3. Lakini imani uijue ni hakika ya mambo yasiyo yatarajiwayo. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ibrania 11 ule mstari wa kwanza kabisa, alafu nisome na wa 6 moja kwa moja. Anasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 6 niunganishe ili niseme moja kwa moja. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amini yupo, anawapa thawabu wale wamtafutao. Unaamini pasipo kuona. Una uhakika, na sio lazima watu wengine wawe na uhakika, lakini mimi ninayeamini, mimi niliyemwomba kitu Mungu, mimi ninayopambana na hali fulani na ninajua kwamba aliahidi atafanya hivi, mimi naamini, nina hakika, lakini inatarajiwa lini anajua yeye. Mambo yote yanatendeka katika wakati wake Mungu. Na wengi wanajikwaa hapo tu kwamba angetaka jambo litendeke kwa wakati wake yeye, lakini kama Mungu anaona bado ni bado, na huwezi kumhoji na huwezi kumnungunikia. Na ndio maana nilitangulia na mafundisho hayo mwanzoni kwamba Mungu hana mshauri, hashauriwi chochote. Mungu hekima zake hazitafutikani, akili zake hazichunguziki. Anaitwa Mungu, ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Kama kuna wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Kuna mabwana, yeye ni Bwana wa mabwana.
Nasikiliza, mali tunasema tumwache Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo kumwamini ni wajibu wangu na wajibu wako, wala yeye haimsumbui kitu. Usipoamini ndio unapishana naye hivyo. Kwa hiyo imani ndiyo hiyo, hakika ya mambo yasiyoonekana, hakika ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu hawaoni, mimi naona. Watu hawaoni jibu langu nililoomba, mimi naliona. Kwa hiyo nagangania hapo hapo. Na Ibrania 10:38 hapo hapo mbele ukisoma sura ya 10 mstari wa 38 Ibrania anasema wenye haki wangu au mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita katika njia zake sina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuishi kwa kutokuona. Basi utafika mbali na utaishi vizuri, utakuwa yani utaishi kwa utulivu hapa juu ya uso wa dunia. Usisahau mahali pengi Bwana ametuonya, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Nasikiliza, hiyo ni Wafilipi kama sikosei, sura ya 4 mstari wa 6. Kama sikosei, lakini naweza nikakutafutia baadaye vizuri nikasahisha. Anasema hakuna haja kujisumbua kwa lolote, kila jambo ni kusali, kuomba, kushukuru. Hayo ndio maisha ya mtakatifu, maisha ya mtu ambaye anamtumainia Bwana, hajisumbui kwa lolote. Ameomba jambo halijatimia, anajua litatimia. Amekuta hana chakula hapo nyumbani, atalala njaa, atakunywa maji alale, au atakula ugali na maji, atalala leo kwa ugali na maji, kesho utashangaa atachinja kuku atakula. Hata ikipita wiki, iko siku hata moja, mbili, tatu. Tunaishi kwa kumtumainia Bwana na tunamuona. Alafu tunamuona kwa kuamini, yani ni wazi, mimi naona, sio lazima wewe uone. Kwa hiyo ukiishi hivyo bila kufarakana na imani, bila kuwa na mashaka katika imani yako, kama nilivyotangulia kusema ile Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 mpaka wa 7, unaweza upate ka nafasi upitie tena chapu chapu, mimi siwezi kusoma niokoe muda. Yakobo 1:5 mpaka 7 anasema mwenye shaka asitarajie kupokea kitu kwa Bwana. Omba kwa imani chochote, omba kwa imani, wala usiweke shaka yoyote. Usiweke shaka yoyote, maana mwenye shaka asitarajie kupokea kitu kwa Bwana. Sasa hayo ni mambo ya kuyajua, na hayo ndio maarifa yaliyosemwa kule kwenye Hosea. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hayo ndio maarifa ambayo tunapeana, wanadamu tunapeana, watakatifu tunakumbushana. Mi najua unayajua saa nyingine haya yote, lakini umesahau, unakumbushwa, labda umekata tamaa, na kutia moyo. Hilo jambo linakwenda kutimia kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wako wewe. Kwa hiyo huna haja kuweka deadline. Mungu hapewi deadline kwamba ifikapo wakati fulani, wakati fulani, jambo litatimia. Kwa hiyo endelea kuamini, usifarakane na imani, na imani ndiyo hiyo, pasipo shaka yoyote. Alafu yeye anatutaka tumtumainie yeye kwa mioyo yetu yote, wala tusizitegemee akili zetu wenyewe. Na katika njia zetu zote, katika majaribu yetu yote, katika mapito yetu yote, tumkiri yeye. Akishaona umegangamara hivyo na umekuwa na msimamo huo, inaendelea kusema mstari wa nitasoma hapa, anayanyosha mapito yako. Hiyo ni Mithali sura ya 3. Nadhani nisome pale. Umetamani nikupe hilo andiko, maana nimesema neno zuri kabisa hilo, kumtumaini Mungu kwa moyo wote. Na nitakupa sababu kwa nini anatutaka tumtumaini yeye tu kwa moyo wote. Nitakupa andiko kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Mahali pengine hapo hapo nitakusomea, anasema ndilo jina lake, mwenye wivu. Singependa unatumaini hiki, unatumaini hiki. Unatumaini fedha zako, unatumaini vyeo vyako, unatumaini baba yako, unatumaini mjomba, unatumainia wanadamu. Hapana, hapana. Kuna wakati kabisa mimi nakwambia inafika wakati fedha zako zipo, ni kweli, hazina majibu mpaka Mungu, lakini zipo fedha. Hivi wewe unadhani, kabla sijakusomea hilo andiko, ukienda hospitali unaokuta wamelazwa mule hospitali, wengine wako ICU hawazungumzi, wengine wanazungumza lakini ameshapoteza na tumaini kabisa, anasubiri kutiwa moyo kabisa.
Watu wengine wanakuja na vyakula, soda, hata ukimletea kreti nzima ukaipanga hapo kwenye kabati yake, yeye anatupia jicho hivi tu, hasemi, lakini anasema huyu angejua mimi nahitaji maombi, angejua hivi ninavyo. Tena nimeziacha nyumbani kwenye friji imejaa soda, au naleta juisi. Sasa ukisoma kadi yake ya hospitali vyote vimekatazwa, haruhusiwi kula. Umeona? Inafikia fedha inafikia mara hazina majibu. Sasa ukiondoka, mliokuja kumsalimia mkiondoka, anawagawia majirani, wagonjwa majirani ambao hawana masharti ya daktari, hawana nini, hawana ndugu saa nyingine, basi anasema jamani, jirani njoo uchukue hapa nani. Anamwambia mtu anayemhudumia kuja kumuona, jamani hizi soda chukueni. Watu wangu sijui, yani mimi sihitaji soda jamani. Watu wanakuja na machupa ya chai, chupa za uji, hataki kitu chochote. Sasa hivi havina majibu, anahitaji neno la faraja, anahitaji maombi. Inafikia hapo. Hata madaktari wenyewe kabisa, mimi nimewahi kusikia kabisa kwa kauli ya bingwa kabisa daktari anamwambia jamani, ninyi mmekuja kumuona mgonjwa, kwa kweli tumejitahidi, tumejitahidi na nyinyi ni mashahidi, lakini tumefikia mahali sasa kama mnayo dini mkasali, mkasali. Maana hata sisi tunachofanya hapa sisi, anasema bingwa, niko hapo nasikia. Tunachofanya sisi madaktari ni matibabu, ni huduma, ni vipimo, lakini uponyaji, ndugu zangu mnisikilize, uponyaji unatoka kwake Mungu. Hata sisi kabla tujaanza hizi kazi zetu tunaomba Mungu atusaidie. Uponyaji na majibu yako kwa Mungu, ila sisi tunajitahidi, ninyi wenyewe tumejitahidi, lakini kama mnazo dini mkasali. Unaona? Kwa hiyo inafikia mahali Mungu ndio jibu. Kwa hiyo imani, niko hapo hapo, imani ni kitu cha msingi kukijua na kuwa katika imani. Utamuona Bwana na mengi aliyoahidi kwako utayapata. Mithali sura ya 3 nimesema mstari wa 5 mpaka wa 6. Ujue Mungu anachotaka kwangu na kwako. Mtumaini yeye kwa moyo wako wote. Sikia Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote, hapo kwenye mabano ni hata zile mbaya, hata mapito magumu kabisa, ugonjwa umeshindikana kabisa, maumivu ni makali kabisa. Lakini kwa Kiswahili cha Mtanzania ukiulizwa umelalaje, jibu la haraka ni salama. Unaendeleaje? Namshukuru Mungu. Lakini ukija kuangalia yuko hoi usiku kucha kulala, lakini bado anamkiri yeye. Ndiye akasema katika njia zako zote umkiri yeye. Mi nasema watu nawaambia ni salama, watu nawaambia si jambo, lakini usiku kulala, ila unamkiri yeye, unaamini kama leo nimelala hivi, mchana huu nitashinda vizuri, unaamini tu. Halafu usiku nitalala vizuri, siwezi kulala kama nilivyolala jana. Na ni kweli ukiendelea kumwamini inakuwa hivyo. Na tunapokuwa tunawaombea wagonjwa, msikilize, tunapokuwa tunaomba kwenye maombi yetu, tunasema kabisa kwamba huyu mgonjwa Mungu najua unamjua kwa nini yuko hapa, na ni wewe kama umeruhusu awe hapa. Tunaomba hivyo. Wewe unajua utafungua mlango wa kutokea, atatoka. Tunajua kwamba hapa ni hospitalini, sio nyumbani. Hapa ni hospitalini, sio shuleni kama ni mwanafunzi. Hapa ni hospitalini, sio chuoni kama ni mwanachuo. Hapa ni hospitalini, sio kanisani, sio msikitini. Kwa hiyo Baba, tunaomba umtoe tu, umponye, atoke, arudi nyumbani, arudi akutumikie, 1 2 3. Kwa hiyo tunaomba kwa imani hivyo, na tunaamini Mungu amesikia, na tunaamini Mungu anafanya. Sasa tunamkiri yeye hata kwenye shida nzito ngumu kama hiyo, alafu yeye ananyosha hayo mapito, anayanyosha hayo mapito. Huwa nawatia moyo watu, nasema hata kama jaribu lako naona ni zito kiasi gani, lakini ukumbuke kwamba Mungu analijua. Hakuna jaribu linaloweza kumovertake Mungu na yeye anashtukia na wewe umelipata, na yeye anashangaa na wewe unashangaa. Yeye anajua.
Na kama ameliruhusu limekuja kwako, Biblia inasema yeye ni mwaminifu, hawezi akakuacha ujaribiwe zaidi ya imani yako, lakini pamoja na lile jaribu anafanya na mlango wa kutokea. Ndio maana siku moja nikasema siku moja nije nifundishe hata majaribu yenyewe niyafafanue, pia niwatie watu moyo. Watu wengi tumeshawapoteza kwa kushindwa kuvumilia majaribu. Hilo andiko ni Wakorinto wa kwanza, nimalizie pale nikapumzike kwa muda. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema hivyo kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema namna hii. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu au wanadamu wote, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Unaweza ukaona Mungu wetu alivyo mwema kwangu na kwako. Kwa hiyo wewe endelea kumwamini tu, endelea kuamini, usipoteze imani hii ambayo nakufundisha hapa. Madamu umepokea, umemwamini Bwana, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwenye mabano, amini anaweza yote, amini hakuna lolote lililo gumu la kumshinda, amini hakuna asiloliweza, amini yaliyoshindikana kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Yaani ukishaamini hivyo na ukadumu hapo tayari. Ndio maana nimesema wacha nikufundishe, nichambue imani, ujue ni nini ninachokizungumzia, wala usiweke shaka yoyote, na ujilinde na ujitunze, usije ukajisahau tena ukarudi dhambini. Yaani utakuwa unajichanganya mwenyewe, alafu utatufanya waongo sisi. Kuna methali moja ya Kihaya wanasema kwamba Wahaya kama wapo watanisikiliza wataniamini. Anasema otantambi saa kubi. Yaani mganga anaweza akasema usinifanye nitibu vibaya kwa kutokufuata masharti. Sasa kama hivyo mtu anasema, lakini na Mungu anasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Ibrania 10:38. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita katika njia zake, sina furaha naye. Wacha nipumzike, nikirudi nitaendelea hapo. Nadhani umeshaona kwa nini somo hili lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu tuko duniani, hatuko mbinguni. Haya tunayahitaji. Nipumzike kidogo, nisaidie kumjulisha na mwingine na mwingine, ili tuwe pamoja tupate faida kwa muda. Ya ndugu yangu, baada ya mapumziko ya muda kitambo, muda kidogo, nimerudi tumalizie sehemu ya pili. Karibu. Nimekuwa nafafanua kuhusu imani. Kumbuka nimetokea hapo juu kwamba watu wanaweza wakakosa au wewe unaweza ukakosa kuziona ahadi za Mungu au kukutana nazo kutokana na wewe au mimi au mtu yeyote tu kuwa kizuizi yeye mwenyewe na mambo yanayozuia Mungu asitimize ahadi zake kwetu. Nilisema ni dhambi. Nitoke huko ili nikueleze tulipoanzia, usipotee. Dhambi kabisa inaweza ikasababisha Mungu akasitisha kila kitu kwako na ukasema labda Mungu hayupo, lakini yupo, atabaki kuwa Mungu. Lakini pia nikasema imani kufarakana nayo, imani kuwa na mashaka.
Kwa sababu Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini tunamuona kwa imani katika maisha yetu. Tunaishi kwa ahadi zake, umeona? Na hizo ahadi ndio zimetufanya hata sisi unaotuona tunaendelea kuwepo mpaka leo. Na wewe utakuwa na miaka mingi hapa duniani na utaona maisha yanakwenda, si kwamba uko mbinguni, uko duniani na unapita katika magumu mbalimbali, lakini unapita kama mshindi kwa kuzijua ahadi zake Mungu. Alafu kwa kuyajua mambo haya ambayo nakufundisha, usije ukawa kizuizi we mwenyewe. Kwa hiyo niliposema watu kufarakana na imani na kuiacha imani, nilisema na ninasema ikawa ni vizuri nifafanue kuhusu imani yenyewe, na imani ndio naendelea kuichambua hapa, naendelea kusema habari za imani. Nimemalizia kusema kwamba Mungu anavyotuhitaji sisi wanadamu ni kumtumainia yeye kwa mioyo yetu yote, na kuacha kuzitegemea akili zetu wenyewe, na katika njia zetu zote kumkiri yeye. Sasa katika njia zetu zote nimesema hata yale magumu, kuendelea kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Kichomi bado kipo kimegangamara tu, lakini bado anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Sasa akishaona hivyo umemtumainia yeye, anayanyosha mapito yako. Nimemaliza na hilo andiko la majaribu kwamba yeye anatoa na mlango wa kutokea kama aliliruhusu, lakini anatoa na mlango wa kutokea. Sasa nikasema kwa nini anatutaka tuwe hivyo, tumtumainie yeye peke yake kwa mioyo yetu yote, tusizitegemee akili zetu wenyewe, tusiwategemee wanadamu wenzetu, tusitegemee fedha zetu, nafasi zetu, ndugu zetu, kwa sababu yeye Mungu ni Bwana Mungu mwenye wivu, na amejitambulisha kwamba hilo ni jina lake. Kwa hiyo hata kuja badilishe. Wewe ukibadilika ukaacha kumtumainia yeye ukategemea vitu vingine, utapishana naye. Kutoka, nisome hilo andiko usikie, anatamka yeye mwenyewe. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 mstari wa 30 na mstari wa 14. Kutoka 34 mstari wa 14. Napenda kuthibitisha kwa maandiko kwa sababu ni Mungu anasema na wewe kupitia kinywa changu. Sasa nikikazana kusema ya kwangu tu hivi huenda usiamini, lakini naposema Mungu ni Mungu mwenye wivu na ndilo jina lake na andiko hili hapa, unaamini kwamba Mungu anasema na wewe. Kutoka 34 mstari wa 14 Biblia inasema namna hii: maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana Mungu Bwana, kwa kuwa Bwana, narudia, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Ambaye jina lake ni mwenye wivu, yeye ni mwenye wivu. Sasa siku moja nikasema na labda niseme hata sasa nikwambie, majina ya Mungu ni mengi. Sasa hili ulikuwa unalijua. Wivu na ujua, mwenye wivu najua, Mungu mwenye wivu unajua, lakini ulijua kwamba ni jina lake? Siku moja nikasema majina ya Mungu ni mengi, ni mengi, ni mengi. Hata tukijitahidi kuyatamka tutasema kwa sehemu tu. Hakuna anayeweza kuyamaliza. Hakuna anayeweza kumjua Mungu akammaliza. Hakuna anayeweza kumsifu Mungu akatosheleza inavyotakiwa. Hakuna anayeweza kumwabudu Mungu akatosheleza anavyotaka. Ila Mungu wetu ni mwingi wa rehema na huruma, anachukuliana nasi, anatukubali kama tulivyo. Kwa hiyo tuendelee kufanya kwa kila tunavyoweza kumfurahisha Mungu, kumpendeza Mungu. Kumbuka Ibrania 11 mstari wa 6 nimesema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mwendeaye lazima amini kwamba yupo na anawapa thawabu wote wamtafutao. Ukishaamini hivyo, uko katika mapenzi yake na utamuona. Wazungu wanasema utamuona at plenty, kwa wingi tu. Utamuona na utanisaidia kuwaeleza na watu wengine. Sasa hiyo ni imani. Sasa imani ninayozungumza, uendelee kunisikiliza. Ka kipengele ka pili naendelea kuzungumza. Imani tunayozungumza hapa, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Imani hii inayozungumzia imani ya kweli kabisa ya kumwamini Mungu katika Kristo. Imani tunayozungumza hapa huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Ehe. Kwa hiyo hata hivi ninavyozungumza tangu nimeanza somo kuna watu wameshajenga imani. Hata kama walikuwa na imani, kuna watu wamepandisha imani zao. Kwa hiyo kwa kusikia neno. Kumbuka hapa nimeanza kuongea tangu nimeanza kufundisha, sijasema maneno yangu mwenyewe. Ninasema neno, neno, neno. Sasa imani kama inakuja kwa kusikia neno, pia itaongezeka kwa kuendelea kusikia neno. Hayo ndio maandiko mawili nataka nikupe mfululizo usikie. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Nathibitisha hilo neno kwamba imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Napenda kuthibitisha kwa maandiko. Warumi sura ya 10 mstari ule wa 17, Biblia inasema namna hii. Ehe. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nasoma tena Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Niunganishe Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema namna hii: alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wale waliaminilo jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sasa ukishajua hilo utaona kwa nini. Kwa sababu Yesu alipokuja kwa walio wa kwake wakamkataa, Injili ikageukia mataifa ambao ndio mimi na wewe ambao tukustahili, lakini ikageukia kwetu, maana walio wa kwake walimkataa. Na ukisoma mahali pengine kule kwake au kwao hakufanya miujiza mingi kwa kutokuamini kwao, lakini alipogeukia mataifa wote waliomwamini, mimi nikiwemo na wewe ukiwemo, inawezekana tukapewa heshima, tukapewa uwezo wa kufanyika watoto wake Mungu. Ndio wale walioliamini jina lake. Ndio wale walioliamini jina lake wakahesabika wamezaliwa mara ya pili, si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya damu na nyama, ni kwa neno. Na mahali pengine nadhani utasoma mwenyewe Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 anarudia neno lilo hilo, tumezaliwa mara ya pili, si kwa mapenzi ya mtu, si kwa damu, bali kwa neno lisilo, kwa mbegu isiyoharibika, si kwa mbegu iharibikayo. Unaona, sasa unaweza ukaona jinsi heshima uliopewa mwanadamu, wewe uliyepokea hiyo imani, na ndio maana hiyo imani ukiendelea nayo itakufanyia mambo mengi. Utamuona Bwana katika mambo mengi mengi mengi, na kufarakana na imani na kuiacha imani unakuwa umepoteza mengi. Na ndio maana nimeona nifafanue uone thamani yake ndio hiyo, thamani yake ndio hiyo, na kazi yake ndio hiyo. Na kwa kuwa nimesema, kwa kuwa tumeipokea kwa kusikia neno, ili ikue, ili wewe ukue na kuongezeka katika imani, lazima uendelee kusikia, kusikia neno, kusikia neno. Mimi najua haya masikio yetu tunayo yanasikia mambo mengi lakini safari sikwambii kusikia mambo mengi kwamba unasikia taarifa za habari, unasikia matangazo. Ukiendelea kusikia neno, kukubali kukaa chini ya walimu, kukubali kukaa chini ya watumishi wa Mungu, kukubali kuchungwa, maana wengine hawakubali kuchungwa. Unaona, wanajua, wanasema wanajua. Unaweza kuwa unajua, lakini lazima ukae chini ya walimu, chini ya watumishi wa Mungu, chini ya walimu, ili neno liendelee kufanya kazi ndani yako unavyoendelea kulisikia, kulisikia, kulisikia. Mahali pengine nasema ni kulisikia, lakini pamoja na kuwa mtendaji wa hilo neno, linazaa kitu kikubwa sana ndani yako, Imani yako inaendelea kukua, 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 na wewe unaonekana kuendelea kukua, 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 na unavyoendelea kukua unafarakana na mambo ya kitoto, mambo ya kitoto. Nitakupa maandiko hapa. Nimeona niongee mfululizo, alafu nikikupa maandiko niokoe muda. Kwa hiyo unavyozidi kukua, unafarakana na mambo ya kitoto. Imani yako inavyozidi kuongezeka, huwezi kubabaishwa na mambo madogo madogo. Na majaribu yako safari hii yanabadilika. Kama nilivyokusomea Wakorinto wa kwanza 10:13, jaribu linalokuja kwako ni Mungu hawezi kuruhusu jaribio zaidi ya uwezavyo. Kwa hiyo liko size ya imani yako. Kwa hiyo inavyozidi kukua na majaribu yatakayokuja kwako sasa ni makubwa makubwa. Kama haijakuwa bado ni mtoto mchanga, basi ya kitoto kichanga. Hivi wewe hujawahi kuona mtoto mdogo au niseme mtoto mdogo kabisa analia mpaka macho yanavimba, mpaka kichwa kinamgonga, analia. Lakini ukimuuliza saa nyingine hana majibu. Wewe analia tu, kumbe njaa. Njaa tu. Sasa mtu mzima kama mimi, kama wewe, tukikuta unalia kwa sababu ya njaa, hatuwezi kukuelewa. Kwa sababu hili ni jaribu la mtoto. La kwako lipo, la kwangu lipo, kila mtu la kwake lipo. Na kwa kuwa ni jaribu, kwenye mabano tunaita ni mitihani tu, kama Mungu ameliruhusu limekuja kwako. Kumbuka nimesema majaribu nitakuja niyafundishe, najitegemea hilo somo. Maana watu wengine wanachanganya, wanasema Mungu anamjaribu mtu. Tutasoma maandiko kabisa. Mungu hamjaribu mtu, lakini anaweza akaruhusu jaribu lije kwako. Akamruhusu shetani kabisa akakushughulikia, lakini huku Mungu anamonita na anajua kiwango alichokiweka, ikifikia hapo anatoa na mlango unatoka. Sasa kwa kuwa unaitegemea imani na umemwamini yupo na yeye ndiye anayekushindia, huwezi ukachoka, huwezi ukakata tamaa, japokuwa maumivu ni makali, ni makali, ni makali. Nisiondoe utamu hilo somo nije nalo, nadhani nitakuwa nimewajenga wengi. Kwa hiyo mimi nasema kuendelea kusikia, kuendelea kusikia itakusaidia kabisa, itakusaidia kukua na kuongezeka. Kumbuka tunapopokea imani, Warumi 12 ule mstari wa 3, naomba nisisome nikupe tu. Warumi 12 mstari wa 3 anasema tunapopokea imani, baada ya kumwamini, tunapopokea, kila mtu anapokea kiasi cha imani, kiasi cha imani. Kabla sijakwambia inakuwa na kuongezeka, ni kiasi cha imani, kila mtu kwa namna yake Mungu alivyotaka unapewa hiyo kama mtaji. Lakini kutoka pale kuendelea ni juhudi yako. Juhudi yako. Twende sasa Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili. Juhudi yako tu kula, kuendelea kula neno. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 2, Biblia inasema namna hii. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 2, neno linasema namna hii: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo maziwa yasiyoghoshiwa mpate kuukulia wokovu. Kama sio watoto wachanga, lakini jifananishe na mtoto mchanga ulipopokea imani kwa mara ya kwanza hivi. Jifananishe na mtoto mchanga anavyotamani maziwa ya mama yake, maziwa yasiyoghoshiwa. Katika hali halisi maziwa ya mama hayana mchanganyiko wowote wa udhaifu. Ndio maana watoto kabla ya kutimiza miezi 6, yani tunasema mtoto mchanga aliyezaliwa, sasa naongea kidaktari kabisa, miezi 6 mfululizo anyonye maziwa ya mama bila kuchanganya chochote, bila kumpa uji, bila kuweka ugali, bila kumlazimisha kwa chochote. Kwanza utumbo wake unakuwa bado huko haujafikia kuhimili vitu vingine. Kwa hiyo kama unataka mtoto wako awe na akili timamu, akili nzuri na afya nzuri, miezi 6 mama jitahidi, hata kama una kazi yoyote, una safari zozote, kumnyonyesha mtoto miezi 6 mfululizo bila kuchanganya na kitu chochote. Mtoto atakuwa na akili nzuri, mtoto atakuwa na afya nzuri, mtoto umemjengea ule utumbo wake kupokea sasa kitu chochote baada ya miezi 6. Na ndio maana hata maserikalini huko kwenye mashirika hata mama anapojifungua anampa maternity leave. Alafu hata akiwa amemaliza maternity, mimi nimeona kwa macho, hata amemaliza maternity leave, Mabosi wazuri, huyu mama anafanya kazi masaa 3 au 6, wanamruhusu arudi nyumbani kunyonyesha mpaka miezi 6. Mtoto anakuwa sasa anaweza kuhimili kitu kingine. Sasa unajifananisha na huyo mtoto jinsi anavyotamani maziwa ya mama yasiyooshiwa hayo. Hiyo miezi 6, fanya utafiti, mimi nimefanya research. Miezi 6 hiyo mtoto yani kama akikamata titi la mama hivi, anafumba na macho, anafurahia, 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 ananyonya mpaka usingizi unampitia huko huko. Lakini mama kwa kuwa ni wajibu wake anamhamisha titi la pili, ananyonya mpaka ashibe, ananyonya, alafu usingizi unampitia. Sasa mama anamchukua polepole, anamlaza sehemu, kwa sababu na usingizi nao ni sehemu ya afya ya mtoto. Hayo sasa nayo siku moja nije nayo, ni muhimu sana. Kwa hiyo analazwa hivyo. Ndio maana mtu anayekuwa amepokea imani kwa ni mtoto mchanga, kwa mfano ameokoka sio muda mrefu, tunawahendo hivyo hivyo, tunawatunza hivyo hivyo, tunakuwa karibu nao hivyo hivyo. Yaani wanafananishwa na mtoto mchanga mpaka mtoto anavyotunzwa. Mtoto mchanga wa vile niliyokuambia miezi 6, mama lazima ambadilishie hata nepi, amfikirie, amgeuze hivyo. Kwa hiyo watu wa hivyo, na sisi wachungaji au watumishi wa Mungu tunapasha kuwahendo hivyo kwa namna hiyo. Sasa na wewe mwenyewe unayohendoliwa, niseme hivyo, au unayetunzwa, inabidi ukubali kutunzika. Ndio maana nikasema ukubali kuwa chini ya walimu. Hiyo imani yako ikue, iongezeke, utoke kwenye utoto. Sasa Wakolosai 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Mtakuwa watu wazima. Kolosai 3:16. Unajua mengine sisomi na okoa muda. Kolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Kabisa kabisa. Sasa Efeso 4, hiyo lazima nikusomee. Na kutafutia utu uzima na kutoa kwenye utoto uchanga wa imani. Alafu imani inakuwa kwa kuendelea kusikia. Kama inakuja kwa kusikia neno, ili ibadilike, ikue, iongezeke, ukulie wokovu. Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno la Mungu. Endelea kusikia neno, neno, neno. Na hiyo hamu ya kutamani neno ni maana yake kutamani ibada, kutamani mafundisho, kutamani maziwa yasiyogoshiwa, neno la Mungu. Sasa mnaonielewa nafurahi sana kama mnanielewa, japo siwaoni, lakini naweza nikafikiria tu kwamba nyuso zenu zinanikubali kabisa kwa maneno haya matamu namna hii. Na wengine najua mnataka, hamtaki nimalize, lakini nakwenda kumaliza muda sio mrefu, maana muda wakati ni ukuta. Efeso 4 ule mstari wa 11, sikiliza mpaka 14, umuhimu wa kuendelea kujifunza, kuendelea kula. Tutoke kwenye utoto uchanga sasa tunakwenda kama hivi. Mimi si mnaniona nimeshakuwa mtu mzima. Sio mtu mzima mvi au umri, lakini kiroho. Mpaka mengine nakusomea, nimekutazama tu hivi, sisomi huku. Nimekuwa ni mtu mzima. Sasa hata yakija magumu ya vipi, najua hapa napita. Hili la muda. Maandiko yapo, neno lipo. Okay. 11 Efeso sura ya 4, Efeso mstari wa 11 mpaka wa 14. Naomba unisikilize. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Umuhimu wa mafundisho, umuhimu wa neno na kukua kwa imani yako na kuwa mtu mzima. Anasema namna hii, naye alitoa wengine kuwa mitume, yani Yesu alipopaa, maana sikuanzia kule juu. Alipoondoka alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Watano hao, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo ina maana watakatifu wapo, lakini hawajakamilika. Mengi hawayajui, wanakamilishwa na huduma hizo kubwa aliziacha Yesu. Tano, na zote ziko kazini. Sikia, kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu ni kupitia neno, kupitia mafundisho, Kupitia ibada tunakamilishwa na neno, tunakamilishwa na ibada. Unisamee hapo napapenda ni patamu. Tunakamilishwa na neno, tunakamilishwa na ibada. Watakatifu wapo, watakatifu tupo, lakini hatujakamilika. Tunakamilishwa na neno, tunakamilishwa na mafundisho, tunakamilishwa na ibada. Mengi hatuyajui, hata kama tunajua, unajua kwa sehemu tu, hujajua jinsi kupasavyo kujua. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 2. Usiseme nachanganya, sitaki kupoteza hiyo pointi, iandike ni nzuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2. Kama kuna mtu anadhani kwamba anajua neno, hajajua neno jinsi mpasavyo kujua, hajajua bado. Tamani kuendelea kujua kwa wengine. Watumishi wa Mungu, huduma zimetajwa 5, we labda unayo moja, zote zinafanya kazi. Sikia, anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu kumbe liko mbele yake, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hatujafika bado hapo. Ili ndio ujumbe uko pale, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila za watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Wewe ni shahidi, sasa hivi imani zimemwagwa kama mchanga hivi. Wow! Imani zilivyojaa. Siwezi kusema dunia nzima, mimi nisemee Tanzania tu. Maana mahali pengine mtu akaniambia, mzee, sisi hatuwezi kuwazidi wa Kenya. Dini ziko nyingi sana. Sasa unaposema ziko nyingi sana dini, maanake imani ziko nyingi sana. Lakini imani ya kweli watu wameiacha. Unaona. Kwa hiyo kwa wingi huo na mafundisho ya udanganyifu kama tulivyosikia hapa, mafundisho ya ujanja na udanganyifu iko nyingi. Na kule Timotheo hatukusoma, muda umeniacha. Uende usome mwenyewe Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili. Naomba niwe mpole sasa. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, utakuta kuna andiko pale, zitakuja nyakati za mwisho. Imetajwa watu kufarakana na imani, lakini yametajwa tena mambo hapo ambayo tunayaona kwa macho leo. Yamemwagwa, yako hivi kwa wingi. Usipokuwa na imani yenyewe, imani timilifu, imani ambayo imekuwa umeongezeka, umekuwa mtu mzima, ni rahisi kuchukuliwa na upepo wa kila namna. Alafu inakuondoa kwenye imani yenyewe. Kama ulivyosoma Yakobo anasema mtu ambaye amefarakana na imani au mtu mwenye mashaka asitarajie kupokea kitu kwa Bwana. Na anafananishwa na mtu na mawimbi, mtu anayetupwa huko na kule na mawimbi yanavyorushwa ziwani au baharini, anavyorushwa kokote anakwenda na upepo. Sasa hapa ametaja kabisa na mafundisho ya udanganyifu yametajwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona bado faida hiyo, mimi nadhani na kujenga. Alafu Wakorintho wa kwanza ile sura 13 mstari wa 11, mambo mazuri. Hebu sikiliza kwa makini, nikutoe hapo ulipo, nikupe hatua ya pili kabisa. Maana wewe ulikuwa umefikiri labda umefika, alafu unajiona unajua, alafu unahesabu miaka mingi ya wokovu. Usituone sisi ndio waanzilishi. Unaanzilisha nini? Tunataka kuona unavyoendelea, jinsi unavyokabiliana na majaribu, jinsi unavyokabiliana na changamoto kwa ushindi, unavuka, unasonga mbele, unasubiri la pili, kwa sababu tuko safarini bado. Ukimaliza mtihani huu kuna mwingine. Umemaliza wa form 4, kuna form 6 kwenda chuoni. Umemaliza degree ya kwanza, kuna masters. Kuna PhD. Tunakusubiri tu. Tunakusubiri mpaka ufike profesa. Na hata ukifika profesa bado kuna mambo yanatakiwa. Sasa usije ukaridhika ukabweteka kwamba umefika. Hujafika mbingu bado. Maadamu Bwana amekupa siku za kuishi, mwanangu, ndugu yangu, mtazamaji, msikilizaji, tamani kuendelea kujua mengi zaidi. Tamani, weka hamu yako katika neno. Tena umefananishwa na mtoto mchanga aliyezaliwa sasa, ya tamanini maziwa yasiyogoshiwa. Kama mtoto mchanga aliyezaliwa sasa, wewe sasa yatamani maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno la Mungu, upate kuukulia wokovu. Unafika mahali sio mtoto mchanga tena, sio kudanganywa. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11.
Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 10. Nafurahia mwenyewe. Mimi sijali kama watu wanaifurahia injili hii, sijui kama watu wanafurahia mafundisho haya. Mimi nayafurahia mwenyewe, ni mazuri, alafu yananijenga, alafu hata mimi yani yananifanya kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sio kwamba nakupakia wewe tu eti ujui eti mimi mwenyewe hapa nahubiriwa kabisa. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga, lakini tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Hujawahi kuona mtu mzima kama mimi hivi na mvi zote hizi na umri huu, nikianza kufanya mambo ya vijana au mambo ya kitoto, watu watasema, ah, mzee, ifikie mahali ukue basi mzee. Sasa unaona nilivyovaa hivi, sijavaa hivi ili nije kwenye studio au nije kwenye TV. Mimi navaa hivi kwa sababu umri wangu sasa umefikia hapo, nitoke kwa kujiheshimu. Hata nisipoweka tai, nikafungua hivi tai nikaiweka pembeni, bado ni mzee wa heshima tu. Bado natambulika ni mzee. Kuna makabila mengine yana maadili mazuri. Ukishafikia umri fulani hivi huwezi ukatoka ndani, mke wako atakurudisha ndani. Huwezi ukatoka ndani kutoka kwenda kwenye watu na kashati umechomekeza chomekeza tu shati tu hivi, umetunya tunya tu hivi afu unatoka tu hivi. Au kama ni mama mtu mzima eti unatunya tunya tu hivi unatoka na gauni tu, hata kama imefika kwenye magoti utaona wanakurudisha, mama, siweke hata kitenge mama, weka hata kanga. Anasema mbona ndefu ya kutosha? Sawa, umri wenyewe mama. Mzee weka koti baba. Sasa huku nakoelekea mimi sasa hivi mimi ni mzee. Nikifika kwenye ukongwe ni koti, ni kofia, wanaoniona hapa mjini na kofia. Sasa nikifika umri wa fimbo, sio fimbo nabeba kama urembo na sapoti, yani ni sare ya umri wangu. Sasa hiyo ni umri wa kibinadamu tu hivi. Sasa kiroho inafikia mahali watu tunatarajia tuone mambo makubwa kwako. Mambo makubwa kwako kabisa, kwamba wewe sasa umeacha mambo ya kitoto, unaongea kama mtu mzima, unafanya kama mtu mzima, unafanya mambo ya kiutu uzima. Yani sio contradiction na umri wako, yani tuseme yani umetendea haki umri wako. Na watu ndivyo wanatarajia wakuone. Sasa hiyo ni kimwili kama nilivyoeleza hapa, lakini kiroho ukikuta mtu anakuhesabia miaka 20 ya wokovu lakini hafanani nayo. Sisi hatutaki historia ya mtu, namalizia hivyo kwa ukali. Historia yako hatutaki kuisikia, itusaidii chochote. Personality yako inakusaidia wewe kuonekana vizuri kwenye jamii, lakini bado sio kigezo cha kutushawishi sisi kuona kwamba kiroho uko sawa. Tunataka kuona unavyoendelea. Ulivyoanza ni sawa, tunataka kuona unavyoendelea, alafu tunasubiri unamalizaje. Namaliza na hivyo kwamba mwisho wa kila mtu unasubiriwa. Unaendeleaje? Tunataka kuona. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Sasa neno litakusaidia. Imani yako ikikua ikafikia mahali pakuwa mtu mzima, itakujengea heshima, si katika jamii tu, lakini kama ni mwanandoa, hata kwenye ndoa yako, hata kwenye familia yako, hata kwenye jamii unamoishi, watu watajivunia kuwa na wewe. Itafikia mahali wewe unakuwa ni mtu wa kutegemewa na watu, mtu wa kutumainiwa, mtu wa kuaminiwa, kwa sababu umekaa vizuri na Mungu. Alafu utaendelea kuishi miaka mingi hapa juu ya uso wa dunia bila kumkosea Mungu, kwa sababu unaishi kwa kuzitegemea ahadi za Mungu ambazo zimetulea mpaka leo hii. Jambo limetimia, jambo halijatimia, tunajua litatimia. Ndugu yangu, endelea kuwa na shauku na mimi kabisa, ujue ijayo ni nini, maana hili somo bado linaendelea. Hizi ahadi za Mungu lazima nizifundishe mpaka kila mtu aelewe, alafu wote tuendelee kumsubiri Bwana kwa imani kabisa. Alafu tutazirithi mbingu za mbingu, alafu tutaishi na Bwana milele kama tunavyotumainia. Wewe endelea kuwa na hamu na shauku na mimi, alafu endelea kuniombea. Majina yangu kamili ni mchungaji ni balozi mchungaji Daktari Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza.
Simu yangu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Alafu nyingine 0784 493 793. Narudia nyingine 0784 493 793. Karibu sana, tuendelee kushirikiana. Sibuka TV ina masomo mengi mazuri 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 sana. Endelea kuisikiliza Sibuka TV. Inapatikana katika channel ya other channels, lakini uwe na kingamuzi cha Azam na uwe na dish, utatupata katika channel ya other channels. Unajua zile channels ukisha kliki pale ukazipata orodha nzima, anzia kule juu unateremka unateremka, ukifika regional punguza speed, regional, religious, other channels, bonyeza pale, alafu channel namba 1 unatupata kabisa. Ni kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Alafu siku marudio ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Narudia kila Jumatano unatupata hicho kipindi cha jamii na maadili saa 5:30 mpaka saa 6:30. Alafu marudio ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Sibuka TV na Lindi FM 87.5. Kwa wenzetu wa Lindi ukanda wa kusini huko ni Radio Lindi, Lindi FM 87.5. Naomba nikuombeni kuache vizuri. Baba Mungu mtakatifu, niko tayari kusema asante kwako kwa sababu umekuwa mwaminifu tangu tulipoomba, usituache, usitupungukie. Tulipoanza tumeshuhudia kabisa umekuwa mwaminifu kwetu. Tumejifunza mengi, tumeyajua mengi tusiyoyajua, tumekumbushwa mengi tulikwisha kusahau. Baba, ninachoomba, pokea shukurani zetu, pokea sifa, pokea utukufu, lakini umsaidie huyu aliyekuwa pamoja nasi saa nzima hii. Baba, ninaomba umpe tafsiri kamili ya neno hili na umsaidie wote, ututoe tutoke katika hatua moja utupeleke katika hatua ya pili, na uendelee kuweka shauku na hamu na njaa na kiu kwa ajili ya masomo haya mazuri. Ikiwepo sifa yoyote na shukurani na utukufu, Baba, nazirudisha kwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Asante sana. Mungu akubariki sana.
EAGT. Sibuka TV.